Mtazamaji, usiku wa kuamkia leo Wakenya waliukaribisha mwaka mpya wa 2016 kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale ambao walikesha katika sehemu za ibada, ambao walisalia majumbani na wale ambao walienda kujivinjari katika maeneo ya starehe. Hii hapa taarifa kamili ya jinsi mwaka mpya ulivyokaribishwa humu nchini.
Mwaka mpya uliingia, wakazi wengi wa jijini Nairobi wakiutegea katika maskani kadha wa kadha za Nairobi. Katika kanisa la All Saints Cathedral, misa maalum iliendelea huku waumini wakikusanyika kumshukuru Mungu kwa fursa ya kufika mwaka 2016. Ujumbe maalum ukitolewa kwa waumini kote nchini.
Brothers and sisters of you, all of you are here. Let us pray that our society will go out and create those programs that will empower young people, that will create employment for them, that will help them grow with integrity.
Nako Pokot mahanjam yalitanda kote, ilikuwa mara ya kwanza kwa eneo hilo kulipua fataki. Wakazi waliukaribisha mwaka katika kijiji cha Nakujit Kacheliba. Viongozi kutoka eneo hilo walichukua fursa ya kuhubiri amani miongoni mwa wenyeji. Ulikuwa wakati mzuri kwa wenyeji waliopata burudani kupitia ngoma za kitamaduni na kisasa, kando na maonyesho ya urembo. Waliofika katika maeneo ya kujirusharusha nao hakukosa burudani kamili katika sehemu mbalimbali za nchi. Mjini Nyeri hali ilikuwa hivi, kwa kila mtu alitaka kurusha roho yake basi akijipata sakafuni. Maelfu ya vijana wakajitokeza kujivinjari katika mikutano ya Injili. Ni usiku ambao kukosa mahanjam katika mitaa ya jiji la Nairobi ilionekana kung'aa kama mchana na kujaa Wakenya waliosubiri mwaka uwasili. Kwa wengine ulikuwa wakati wa biashara na kuwaburudisha waliofika. Na biashara za jiji zilinoga vilivyo na kuleta senti kwa wahusika.
Biashara yetu ya taksi haikuwa baya, isipokuwa ni vile jam imeshikana kushikana hivi. Biashara haikuwa baya, watu walikuwa wengi kushinda vile wamekuwa wakitokea.
Na je, matarajio ya wengi mwaka huu ni yapi?
Vile vile tunaomba pia biashara yetu ikiwe mzuri, ndio tuendelee biashara mzuri na maisha yetu ikuwe vizuri sana.
2015 imekuwa new year, imekuwa best year actually. Tuna hope for a better 16. Yeah.
Na waliopanga maazimio yao mwaka huu mpya 2016 wanasemaje?
I plan on doing more than this, going to more clubs.
I have a resolutions. I'm going to take my work in Intercontinental, God's grace. I'll be proud.
Kutoka hapa KTN tunawatakia mwaka mpya wenye heri na fanaka. Agnes Penda, KTN News.